Kesho utasikia anakuletea mimba, kesho utasikia boyfriend anakuletea boyfriend munyumba, kesho utasikia anakuvuta sigareti kule kubarabara anakuletea, au utajua. Njoo unakuta watoto banaharibika, unasema watoto ya Ulaya basikiage. Hapana, sisi wa mama jameni, Mungu atusaidie sana. Wa mama is hard. Na hii nchi puko mapepo ya kuharibisha watoto, na piko pepo ya divorce, pepo ya separation iko. Sasa jitahidi mtoto wa Mungu, niko naongea na wamama na kupatia conseil mama, usifanye divorce na mume wako, msiachane na mume wako. Jitahidi, vumilia. Na wakati mko na shida we na mume wako, tafuta gisi utajificha hiyo probleme, hiyo shida, watoto wasijue. Hata kama mko na shida ndani ya nyumba, mnashana na mume wako munyumba, mko na probleme ndani ya nyumba, jitahidi watoto wasijue. Kama mtashana mwende, kama mtashana nje, lakini mbele ya watoto hapana kushana mbele ya watoto yako, sababu hiyo mambo iko na affect watoto, watoto biko naharibika. Sasa ujitahidi mtoto wa Mungu. Niko naongea na wamama wa Kristo jameni, Mungu atusaidie sana. Shetani anatuharibishia watoto, anatuharibishia sana watoto, sababu hatuna time na watoto wetu, tunatumika sana. Yani hauna time uongee na watoto, yani unaikaa tu pale, mtoto hautajua kule kuchumba anafanyaka nini, kule kwenye anaendaka kule kubalabala, na unaangalia na watu wenyewe anakuwa na hanging around nao, na unamsaidia mtoto kuchuzi marafiki gani. I know it's hard, hawezi mchagulia rafiki, lakini msaidie we mama mzazi. Ni vizuri afadhali utry pamoja na Mungu, ingiza Mungu, involve Mungu munyumba yako. Ukitia Mungu munyumba yako, hakuna shetani ataingia munyumba yako, hakuna pepo yote itaingia kwa watoto yako, sababu kutakuwa mkono wa Mungu utakuwa juu ya watoto yako, umbrella ya Mungu itafunika watoto yako. Neema yako yenye uko nayo inaweza funika wale watoto. Neema ile, utukufu ile, uwepo wa Mungu wenye uko nao wewe utaenda kufunika na watoto yako. Lakini wakati uwepo wa Mungu hauko ndani yako, ile umbrella ya Mungu haiko juu yako, haiwezi kuwa juu ya watoto. Kitu kitafaa nini? Ni uwepo wa shetani ndio utafunika watoto. Ndio maana unakuta we mama unazala, unaomba, lakini watoto wako wanakuharibikia. Mungu atusaidie sana. Atusaidie. Mungu anapenda tusaidie watoto wetu, tujitahidi. Juu anatuambia kama sisi tunampresenti Mungu hapa, sisi wazazi. Unasikia? Haiko Ulaya. Hata haiko Ulaya ndio watoto wanaribikaka. Watoto wetu wanahitaji basaidiwe na sisi wa mama. Punguza mama masaa yako, tafuta kisi utako naongea na mtoto wako, mfunze kacha ya kwenu, mwikalishe, muoneshe maisha iko hivi, muongeleshe hivi. Mtoto unakuta hana uongeagi naye, atafanya nini? Anakuwa anaongea na rafiki yake babaya kule. Baada ya rafiki babaya watamfundisha mambo mabaya. Na we mama, acha kushona shona mume wako mbele ya watoto yako. Hiyo mambo haiko mazuri, hiyo mambo inaharibishaka watoto. Mutafute kama mtashona, mushone huko, lakini mbele ya watoto hapana. Muko mnaharibisha spirit ya watoto. Hata ni bebe, hata ni bebe wa 2 ans, acha kuwa na shwana mbele ya mtoto. We mama, acha kushwana mbele ya mtoto. Ule mtoto unamwona ni 2 ans, lakini spirit yake ni kubwa. Spirit yake ni kubwa. Hapana vile au machozi. Hata kama kuna shida ndani ya nyumba, sisi sana sana especially wa mama, mama hapana kulia munyumba. Ile machozi unalia munyumba inaletaka laana munyumba, hailetaki baraka. Machozi unalia kila siku kunalia, inakuwa inaleta mbatoto, haisaidii batoto. Batoto wataharibika tu. Mtoto atafanya nini? Mtoto anakuwa na depression. Mtoto anaona, life is jua, anaona mama yangu anateseka, acha nifanye yeye najitakia nani. Mungu atusaidie sana wapendwa. Mungu atusaidie sana wa mama. Hii nchi inaharibisha watoto wetu kweli, watoto wanaharibika, mapepo. Kuna mapepo ya shetani kabisa imesimama iko juu ya watoto wetu. Watoto wa Ulaya sana wanaharibika. Unakuta mtoto wa miaka 16, 15, mtoto ashabeba mimba. Ukiangalia, ukichunguza, angalia mzuri ile mtoto. Iko na mama moya tu. Baba yake alishajendea, iko baba yake alishagaachana, ni mtoto wa single mother. Njoo nakuta bana ni badogo sana benye wanakuaga unakuta riresi ni badogo, ni kwa neema kwanza ya Mungu. Na we mama kama uko single mother, Jitahidi sana kuwe mtu wa maombi sana, wa kuombea sana watoto yako. Jitahidi wafundishe neno la Mungu. Jitahidi hata washakuwa wakubwa, hata washakomala, kuwa na waita munaongea, kuwa na waita soma neno la Mungu pamoja. Kwa mnawaita, I know hawezi kukupata hapa Ulaya, sasa mwana kukatalia, nakwambia no, lakini try na maombi na Mungu atakusaidia. Mungu atusaidie wa mama wapendwa. I know it's hard. Haiko facile, haiko facile kabisa. Na mimi niko mzazi, niko na watoto. Niko mzazi, najua gisi iko. Ni mambo sana inatuharibisha. Vitu tu ni vitatu, hakuna vitu vingi. Divorce na hiyo busy ya kimaisha, na hiyo mashida, matatizo, maprobleme munyumba, mabushwani munyumba, njo vitu vinaribishaka watoto. Sasa Mungu atusaidie sana sana wa mama, atusaidie, atusaidie kabisa juu ni hard. Sijui niseme nini. Shetani anabisha watoto juu sababu anajua hawa watoto ndio generation ya kesho. Hawa watoto kesho ndio watamtumikiaka Mungu. Lazima destroy kwanza hii generation. Juu kesho hakuna mtu asimtumikie Mungu. Lakini shetani hawezi. Ndio maana unakutanaga ule mtoto anakalaka tu mchumba anajifunza. Unaona tu mtoto anakuwa tu mchumba. Hana wakati, hawezi kukana na wewe. Kwanza depuis tu walituletaga hii matelefone, oh Mungu, hii matelefone tuharibisha sana. Unakuta ni 24 hours we mama, telefone telefone, baba telefone, unakuta angalia munyumba, kila mtu telefone, kila mtu telefone, mwingine mtoto mwingine ku television, mwingine. Zamani vile vyote havikukuwaka. Havikukuwaka. Zamani kulikuwa mnaongea, mnaikala mnaongea. Lakini siku ya leo kila mtu kiingia watu kama viko watu watatu kwa nyumba. Yaani kila mtu ku telefoni. Hautajua la huyu, hautajua la huyu, hautajua. Unakuya unasikia tu kila mtu chumbaki, kila mtu chumbaki. Mungu, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tupunguze telefoni ni mzuri lakini tupunguze. Punguza. Tuko na time hata ya kuomba, tuko na time ya kuongea na watoto wetu. Sometimes unakamata hata TV, unazimisha hata TV. Zimisha hata TV, ongea na mtoto wako. It's hard. I know it's hard. Mimi niko mzazi, niko na watoto, mimi najua hiyo mambo yenye niko naongea. Ni experience yenye mimi niko nayo. Lakini pamoja na Mungu, Mungu atakuya na atatusaidia. Sababu we mama hutaweza. Hauwezi lea watoto ya Bulaya. It's hard. Lakini ukiminvolve Mungu, Mungu ndio atakulelea watoto. Si tunazalaka watoto ni wetu, lakini mwana waleaka ni Mungu. Yaani tunamzaliaka njo Mungu. Wale watoto ni wa Mungu. Sasa we mzazi kuko kitu cha unaweza kufanya, lakini kuna kingine chenye Mungu atafanya. Ndio maana ni mzuri sana. We kitu mzazi utafanya, sikia opinion ya mtoto wako, musikie, ikala naye. Batoto wengi unasikiaga bana ba abuse ku masomo, bana ba abuse ku masomo, bana ba bullying ku masomo, unasikia walimtesa au banamtukana, banafanya nini? Sasa unakuta mtoto wakati akirudi nyumbani anakuta we mama huna wakati, au we mama uko na visirani ulishana na baba yako na bwana wako. We mama uko makali saa wembe. Anafanya nini? Kesho utakia kusisikia mtoto alijiua mchumba. Unakuta mtoto alijiua, unakuta mtoto anakamata tu. Watoto wengi si wanajua, si unasema watoto walijiua. Jua nini? We mama, kiangalia majority sisi wazazi inakuwaka ni shida ya si wazazi, inakuwaga ni tatizo ya sisi wazazi. Hatuna wakati, no time. Hii society tuko hemo, maisha, yani maisha inatupush. Yani ulimwengu tuko hemo, unaona iko speed. Ukiangalia especially hapa Ulaya, speed ya maisha. On dirait maisha inataka, on dirait vitu viko vinaisha, vitaisha. Tuko tunakimbizana na maisha. Mungu atusaidie sana. Speed ya maisha sio ngima siku ukiangalia dunia iko speed sana. Speed sijui nikwambie nini. Mungu atusaidie tupunguze maspidi yetu hiyo. Punguza kama ni masaa uko nayo. Kama ulikuwa unatumika 24 hours, unatumika 24 hours, uko na wakati wa kuongea na mtoto. Wengine kwa wengine wanatumika Monday to Sunday to Friday. Hata unakuta hata kuomba unashindwa, hauna hata ukiomba Mungu anisaidie unalala. Mungu atusaidie. Na njoo kisi hivyo hivyo parapanda kilia itatukuta hivyo na 24 hours na makazi zetu. Na 24 hours na maisha tu tunakimbizana tunakimbizana tunakimbizana. Na Yesu yuko anakuja kubiharibisha hivi vitu. Na Yesu yuko anakuja kuchukua na rapture. Njoo gisi hivyo hivyo. Wakati Yesu atakuya, parapanda Yesu kipiga italia, tuko busy ya kimaisha.
Hatuna wakati, hatuna time. Hii Ulaya hii pako spidi siyaonaka. Spidi ya maisha siyaonaka. Miaka yote mimi naishi Ulaya, spidi ya maisha tena kwanza hii masiku kiangalia mpendwa, spidi imeongezeka sana. Spidi yani njoo hiyo ni sign ya kuonesha kama ni dunia inataka kuisha. Haiko nani spidi ya kimaisha, ni spidi ya dunia inaisha. Ukiangalia kisayansi wanakwambia gisi dunia inakuwa inasabika, inakuwa inatembea, inakimbia. Sikumbuki kama ni how many hours siku, kama ni kudakika, kama ni kusaa. I don't remember, niliwahi kuiona mu vitu ya masayansi. Na njoo gisi iko, na njoo gisi na maisha ya watu iko ni speed speed. Hiyo ni sign ya kuonesha kama ni wakati wa mwisho. Sasa tutayarishe na watoto yetu, na wewe jitayarishe mama. Tunakuwa sisi wa mama wa Kristo tunasawaga sana kuombea watoto wetu. Ombea watoto yako juu ya ufalme wa mbingu. Na wewe ujiombee tu, usijiombee tu kila siku ufalme. Lilia Mungu sana. Mungu aokoe watoto wetu hapa Ulaya. Ulilia Mungu, Mungu alete wokovu mnyumba yako. Mungu aguse watoto yako. Sababu rapture inaweza kuhappen. Unajua kama mbingu inaweza kukufungia wewe mama kwa sababu ya kosa yako. Ya wewe mama, kosa yako ulifanya juu ya watoto yako, kukosa kubalea, kukosa kubaongoza mungambo ya Mungu, unaweza kubaki. Tunafika kumwisho. Dunia imefika kumwisho. Hatuna wakati, ulimwengu umefika, hatuna wakati mpendwa, hakuna wakati kabisa. Sasa lazima tuwaongoze watoto wetu kungambo ya njia ya Mungu. Baongoze njia ya Mungu. Jitahidi, ingiza Mungu, ingiza Mungu ndani ya nyumba yako na Mungu atakuya. Yeye pekee anasema, muniite nitawaitika. Niko mbele ya mlango nagonga. Mkinifungulia ndaingia, ataingia mnyumba yako. Mungu atusaidie sana wapendwa. Tuache ile Kiswahili ya kusema watoto ya Ulaya wanaharibika, watoto ya Ulaya biko, watoto ya Ulaya wasiki yake. No, wewe mzazi, angalia siku gani ulimuongeaga na mtoto wako. Kuwa na wakati wa kutoka na mtoto wako, hata wakati mwingine toka out na mtoto wako, mumbebe out mtoto wako, mumbebe mtoshi, which is hard. Haiko easy maisha, dunia, vitu ya ulimwengu hii, dunia tunaishi hii, Ulaya tulikuyaka hii. Njoo kama unasikiaga jehanamu, njoo hapa. Njoo hapa, angalia kisi watoto wa mtoto pale anatoka mchumba mwile chumba akitoka, unasikia mtoto anakuambia mama, mimi nikizani mimi siko tena mwanaume, mimi sikumbiwa kama mwanaume, niko mwanamke. Njoo kule wanatoka bagei, balesbienne. Kule mtoto anatoka manake iko na tabia mwa different mwile chumba nini, mapepo iko na mfata kule. Mapepo iko na mpushi, iko na mbrainwash kukichwa. Angalia, wewe uko mwanamke au kumbe hauko mwanamke. Mimi naona nikizani wewe uko mwanaume. Jua nini? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie wapendwa. Basi Mungu akubariki. Tujitahidi kuongea na watoto wetu. Tujitahidi kuinvolve Mungu munyumba yetu. Tuevite kabisa mambo ya divorce. Divorce ni mbaya sana. Divorce inavunja munyumba, divorce inavunja watoto, divorce inaharibisha watoto, separation. Mama na baba walitoka Bulaya, Afrika walikuwa bien bila problema, wanajipendania. Kufika tu hapa Bulaya wanaachana. Njoo kuna mtu wa Afrika aliniuliza, kwa nini mwe mama kule Bulaya mko na madivorce mingi? Jua nini kule Bulaya mnaachanaka na bwana yenu? Nilikosa cha kumjibu. Sababu kila mtu yote iko na nani yake. Kila mtu iko na shoa yake, na kila mtu iko na problemu yake. Siwezi kuambia bana chanaka juu ya hivi na hivi. Kila mtu yote, lakini ni pepo, hii ni hewa. Hewa yenye iko hapa ya separation, hewa ya divorce, hewa ya separation iko. Sasa lazima wewe mama ukijua kifahamu hapa kweli pako separation ya hewa ya divorce, separation ya kuharibisha watoto, na ni hewa ya kuharibisha watoto, unaikemea na Mungu atatusaidia. Basi Mungu akubariki mama, itisha uwepo wa Mungu munyumba yako, itisha uwepo wa Mungu kwa watoto yako, itisha baraka za Mungu, itisha wokovu kwa watoto yako. Hata alisha kuharibikia, hata alifanya nini, piga magoti, mulilie Mungu usiku na mchana juu ya watoto yako, na Mungu atakuwa atachunga na atalinda watoto yako. Basi Mungu awabariki wa mama, mubarikiwe sana sana. Mimi nawapatia ni conseil wazazi, na mimi niko mzazi, niko na watoto. We mama mwenyewe uko unatafuta kuachana na bwana yako, usiachane na bwana yako.
Usiachane, kuko makonsekansi iko mingi sana kule mbele. Ndio mimi nasema kila saa yote niko nasema hapa victime batakuwa ni watoto. Acha kubakia munyumba, ikala munyumba, vumilia hivyo hivyo na Mungu atakuonekania. Mulilie Mungu. Mungu anatengenezaka vile viliharibika. Njo kazi ya Mungu, njo kazi ya Yesu akia kufanya. Kazi ya Yesu anakuya kutengeneza vile vitu viliharibikaka, vile vitu vyenye vilishakufa. Angalia, Lazaro alikuwa shakufa, lwake ilikuwa shaisha mpaka hata kunuka, wanasema alikuwa shanuka kabisa, lwake lushaisha lwake, lakini angalia kisi Lazaro alimupa uzima. Sasa kwa nini we mama, Yesu hawezi kuya kutengeneza nyumba yako? Kama ukimuita Yesu atakuya, atatengeneza nyumba yako, hata likufa Yesu ataitengeneza. Hata kama iko na shida, Yesu ataleta amani. Lakini ni magoti yako mama mpaka igeuke noire. Piga magoti usichoke mama, mpaka magoti yako igeuke noire, na Mungu atakuonekania. Yesu anasema mkiniita nitawaitika, na anasema heri waliomtumainia, sababu yeye atawaacha kamwe. Hawezi kukuacha mama, hata uko na shida gani kunyumba yako ya watoto yako wanakushinda, ita Mungu. Jesus is there to repay kile kenye kilivunjika, kile kenye wanadamu wanasema kiwezekani. Hata watoto wako walikuharibikia, hata watoto wako waliingia mu wa droge, hata watoto wako wanauzisha drugs, watoto wako wameharibika kabisa, hauna anywhere to refer. Akina kwambia mama, kuya kwa Yesu. Ingiza Yesu munyumba yako, ataripe watoto yako, ataripe nyumba yako. Na kama hakuna amani, Yesu ataleta amani munyumba yako. Yesu ataleta kimya. Yesu atabadilisha watoto yako. Hata wewe utashangaa, utashituka. Lakini involve Yesu munyumba yako. Ita Yesu munyumba yako. Punguza masaa yako, kuwa na wakati wako wa kuomba kila siku usiku na mchana. Ombea watoto yako. Jinsi uko unajiombea wewe usiku na mchana, unaombea wana yako, ombea na watoto yako. Mara mingi sisi Wakristo tunasabaka watoto yetu, tunasabaka tu, tunajiombeaka sivyo. Ndio maana nasemaka tunakuwa ba selfish wakati moya sisi wa mama. Unajiombea tu wewe, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, lakini watoto wako unabaacha. Ujue kama ukiwaacha shetani iko pale juu ya kuba. Ewa gisi uko nakemea na fukuza, njoo gisi iko nafuata wale watoto. Ni mapepo ndio itaingia wale watoto. Ndio maana watoto ba mingi sana Bakristo bako wanaribika. Sasa ita Yesu munyumba yako. Yesu aikae munyumba, yeye ndio aongoze nyumba yako, yeye ndio atawale nyumba yako, sababu hatutaweza. Hii Ulaya kuna mambo mengi, mapepo iko mingi, sababu Biblia inatuambia hatupiganishwi na vita zetu sio za kiroho, sio za kimwili, ni vita za kiroho. Tuko tunapigana na mambo hatuoni, tuko napigana na mambo yenye hatuoni, mambo magumu sana sana sana. Mungu akifungula macho kuonesha mambo yenyewe na pase mu dunia, vitu vile tunapigana nayo dunia ni vitu vya ajabu mpendwa, vya ajabu sana. Na ndiyo maana hii Ulaya tulikuya, watu wanasemanga Ulaya kabisa ni kwa shetani. Mimi naweza kusema ni kwa shetani kweli, kwa sababu angalia nyumba, madivorce zimejaa manyumba, watoto wanaharibika, mapepo, shetani anasimama kabisa. Lakini Yesu ukimuita munyumba yako, ataingia munyumba yako na atatengeneza nyumba yako, atarestore nyumba yako, na wenyewe vilikufa vitafufula. Hakuna kitu kwa Yesu chenye kishindikani. Yeye ni muweza yote, ana mamlaka. Haleluya. Mtoto wa Mungu, karibu kwa Yesu. Na kama Yesu haiko munyumba yako, ita Yesu aingie munyumba yako. Na kama ulikuwa ombeaki watoto yako, piga magoti. Hata wakati mwingine ingia ufunge, fungia watoto yako. Funga kukula, acha kujishika hivi machakula ya Ulaya. Kukula ni kukula, sote 24 tunakula. Wakati mwingine kuwa nafunga, funga hata unasema hata siku moja ni siku yangu yenye sitakula, niombee watoto yangu, niombee watoto yangu, niombee nyumba yangu, na Mungu atakusikia. Najua Mungu atakuacha. Mpendwa, wewe ambao unataka kuachana na bwana wako, niko na wasi watoto ya Mungu, usiachane. Ikala kubule bunyumba, ikala. Kama mutapigana mupigane, kama mutashwana mushwane, usitoke mubule bunyumba, ikala na Mungu atakuonekania. Na siku moya utakula matunda, na siku moja utafurahi. Machozi uko nalia. Biblia inatuambia kuna wakati wa machozi na kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa maumivu na kuna wakati wa raha. Ndio hiyo, vitu havitakuwa kila siku vizuri, kila siku vizuri vizuri vizuri, hapana. Na vitu vikikuwa vizuri sana, vitamu vitamu kila siku, utakia kupata magonjwa. Hey, sasa utashinda Biblia inatuambia kama mwenye atashinda ndio atapata taji ya uzima. Wao walikuwa nafikiri kushinda ni nini? Sio majaribu ya dunia. Hii yenye Yesu alikuwa anasema kushinda, ile kushinda ngo taji ni nini? Hiyo majaribu, hiyo mashida, hiyo matukano uko natukana munyumba, hiyo maprobleme uko naona munyumba, hiyo maoneo wanakuonea, hiyo madharau wanakudharau. Wakati ukishinda ndio utapata taji ya uzima. Mpendwa, vumilia mtoto wa Mungu. Niko naongea na Wakristo wa mama, Wakristo, vumilia mpaka kumwisho. Tuko tunasubiri kuja kwa Yesu. Hatuna wakati, hatuna muda. Sijui kama tuko na miaka ingine, sijui hata tuko na miaka mingine mengi ya kuishi mwa hii dunia. Hapana. Tengeneza maisha yako, tengeneza nyumba yako, jiprepare kila siku na kila siku niko nasema, mujiprepare. Ikala pale juu ya nani Kingdom of God, juu ya nani ya preparation ya kuja kwa Yesu, juu ya parapanda Yesu inataka kulia. Prepare nyumba yako, prepare watoto yako, jiprepare na weye. Wewe hakuna kitu utafanya, muinvolve tu Mungu na Mungu atakusaidia. Endelea kujitakasa usiku na mchana. Chukia chenye Mungu apendi. Kimbia dhambi. Njoo wenyewe itatusaidia kuona ufalme wa mbingu. Hakuna kitu kingine. Ishi maisha.